Unajua woga ni hofu tu. Nataka nikwambieni mageuzi niliyoyafanya kwa upande wa siasa, mashahidi wangu wale pale, watu wa CCM. Tupotaka tunasema sasa, jamani, enough is enough, acheni vyama vifanye kazi yao. Walinifokea kwenye neki, wakasema hapana, itakuwaje sasa? Uachie kabisa waende wakaseme, uachie kabisa wakafanyaje? Haiwezekani, haiwezekani. Na ndio maana saizi wakinitukana wengine wananiambia ya kukute, si uliwaruhusu? Lakini tumewaruhusu, wamesema nini? Kimetokea nini? Waandamane, wameandamana, tunawasindikiza. Haya, twendeni mpaka wanakotaka. Kimetokea nini? Kwa hiyo tulikuwa na hofu tu ya bure, si ndio? Tulikuwa na hofu tu ya bure. Na vivyo hivyo yanayotokea serikalini, kuna kuwa na hofu papa papa, bandari hapana, bandari yetu hatutaki, pepe pepe pepe, maneno chungu, hofu tumeshaitoa sasa. Gawio limepanda na mwakani nimeshawapa target wapandishe mara mbili, lakini tusingewajengea mazingira, tusingewawekea operators, ningekuwa na mdomo wa kuambia na wapandishia target? Haiwezekani. Kwa hiyo hofu hizi tuzivueni, tujaribuni. Unajua nasema ingawa nasema kwa moga kilikwenda kicheko, kwa shujaa kikenda kilio, si katika nafasi zote, si katika maeneo yote. Kwenye maeneo ya uchumi, kwenye maeneo ya kufanya kazi, kwenye maeneo ya nini, kwa shujaa kuna nawiri zaidi kuliko kwa woga. Kwa hiyo tuacheni woga, twendeni tukafanye kazi. Kwa hiyo kuelekea kwenye mageuzi hayo tunayoyadhamiria, kwenye mashirika ya umma, katizameni yafuatayo. Kama nilivyosema, kwanza tumeona gawio leo lilivyotoka. Kwa hiyo mwakani wale waliokuwa kinguruma kule nyuma muwahi mapema ili gawio lije mapema na assessment ifanywe vizuri zaidi. Na kwa yale mashirika ya serikali kwa ujumla, nendeni kaongezeni nguvu. Lakini wizara pia mkamilishe. Afadhali tumezungumza asubuhi hii, waziri kaniambia ile sheria ya msajili wa hazina tayari imeshakamilika na iko tayari kusoma kwa mara ya pili bungeni. Kwa ni waombe wabunge wakiwakilishwa na wenyekiti hapa, nendeni kaijadilini, mnapoona hapako vizuri turekebisheni, lakini ile sheria ipite ili apate mwongozo wa kumuongoza huyu. Lakini jengine tuweze kuwa na uwezo sasa wa kuanzisha mfuko wa uwekezaji. Tutakapoanzisha mfuko wa uwekezaji nchini wetu, ndio mashirika yetu haya ambayo yako 100% ya serikali wanaweza wakapata mtaji na kuweza kuendelea na kazi zao, mtaji wenye usalama kabisa. Lakini jengine kwenye mashirika ya umma, msajili wa hazina, kuna mashirika ukiangalia hesabu zao wanachechemea, wanachechemea, lakini nenda kaangalie listi ya miradi walioiandaa kuitekeleza.